Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Hala, kif halak?
Hali tayib, wa kaifa haluka?
Nashukuru, hujambo lakini.
Alhamdulillah, leo turudi Malindi.
Oh, mashallah. Basi naona picha yako umenitumia ukiwa hospitali ukisema ya kuwa alhamdulillah uko hospitali lakini unasoma na kuandika.
Ndio, ndio.
Basi na hivi ninavyokuambia niko nyumbani kwako, mmekuja kuhakikisha kama usharudi ama bado.
Tutaraji kuingia jioni.
Sasa basi napenda tu ni uzidi kutu brief, yani kutuelewesha kuhusu afya yako, manake hivi sasa hapa mimi nazungumza na wewe na baada ya nusu saa sauti zetu zitakuwa hewani na watu wana hamu wataka kujua siha yako, wana hamu kutaka kujua yani umefikia wapi.
Ndio,
Labda
ndio. Sawa tu, lini utafanya sasa yao?
sasa yao hivi tunavyozungumza tayari tutasikiwa na watu wa dunia nzima.
Aya, khair inshallah.
Kwa hivyo endelea vizuri.
Naendelea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, sina neno.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tumekwenda hospitali, fahari za hospitali, tumeangaliwa, tumetibiwa, tumepewa madawa, turudi zetu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Niko mimi na vijana zangu Abubakar Dini, Madi, Wajihu, tuendelee vizuri.
Mahdi. Alhamdulillah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kukupa afya, na mmefika hapa na wakuta wanafunzi hapa wanaambia wako katika maandalizi ya kukupokea, lakini hawajajua waingia saa ngapi.
Ndio, ndio.
Ndio kwa hawajui hilo.
Bora sijue usiokanikia matari na zigoma.
Inshallah khair, Mwenyezi Mungu atazidi kukupa afya. Basi kuna tamani tuje tuonane, lakini ndo hivyo, nitakuja siku nyingine inshallah.
So uje tupange kwenda Shiba hili
Inshallah.
habari ya kisima
Inshallah, inshallah tutapanga inshallah.
inshallah. Inshallah, alhamdulillah, niko safi, niko mzima, na maradhi ni sunnatullah, wa idha maridtu fahuwa yashfini.
Alhamdulillah.
Asante sana kwa kunipigia na asante sana kwamba sauti yasikiwa.
Afwan.
Naam, shukran,
Ha, ma salama.
ma salam.
Ahsante. Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, huyo ni mzee wetu Sahib al-Maqam mwenye baba. Kama alivyozungumza mwenyewe ni kwa alhamdulillah saa hii yuko sawa, na kidogo alikuwa mgonjwa na alhamdulillah akaweza kwenda kupata matibabu tena katika hospitali ambazo kwamba za kubalika, hospitali ambazo kwamba madaktari wake ni wazuri kama alivyosema mwenyewe, na kama nilivyomuona kwenye picha alivyonitumia, kama alijua kama mimi nitakuja, na sikumwambia kama mimi naja hapa. Naona tu nikifungua WhatsApp hivi sasa naona amenitumia picha yake akiwa hospitali, na huku wananiambia kwenye message ya kwamba niko salama hospitali, naandika na kusoma. Na hapa kuna darasa kubwa ya kwa wanachuoni, popote unapowaweka wao bado wanachangia elimu, bado wanasoma, bado wanaandika. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mzee wetu mwenye baba, ampe siha na amuhifadhi. Lakini kuna baadhi ya wanachuoni walifungwa majela, walipofungwa kule majela walisoma wakaandika na vitabu. Na kuna baadhi ya wanachuoni walikuwa wakiugua mara kwa mara, wakiingizwa katika hospitali, pale pale hospitali wakiandika na kutunga vitabu. Na tabaan mzee wetu mwenye baba mimi nimemkuta hivyo. Kwa hivyo nikilisema hili sikuwa na ndivyo walivyo wanachuoni wetu. Mimi nakumbuka Sayyid Hassan Ahmad Badawi ambaye alikuwa ni mwalimu wangu, ambaye ni ndugu yake mwenye baba, ilikuwa ni hivyo hivyo. Utasikia ni mgonjwa, lakini ukienda utamkuta amekaa na vitabu yuwasoma, yuandika, yuwatunga. Ashawahi kutunga kitabu cha mashairi tena kizito akiwa mgonjwa. Kwa hivyo huu ni mfano yatakiwa sisi yani tuwaige. La kustaajabu ni umkute mtoto mdogo amesoma hadithi moja mbili, umkute sasa awakosoa watu kama hawa. Mtu akiwa madrasa yuwasomesha, yuwaelimisha, yuwasoma yeye, yuwatunga. Akiwa nyumbani halikadhalika, akiwa barabarani, akiwa mzima, akiwa mgonjwa, akiwa. Kisha watu kama hawa sisi tukipata elimu mbili tatu tuwaone ni watu ambao kwamba hawana maana. Basi nimefurahi sana kusikia sauti yake, na nina imani wote wale ambao walikuwa wana hamu kutaka kujua habari za mzee wetu mwenye baba, basi ni kama ulivyosikia, na inshallah nikipata nafasi baada ya kurudi hapa nitarudi na nije nione na yeye na mumuone haswa inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.